Mtazamaji, ushindani mkali unatarajiwa katika chama cha Jubilee mwezi Machi, wakati chama hicho kinapotarajiwa kufanya uchaguzi wa viongozi ili kujaza nyadhifa tofauti kutoka mashinani hadi kwenye uongozi mkuu. Murimi Mwangi anaripoti kuhusu siasa chamani humo, na kama anavyotuelezea katibu mkuu Raphael Tuju anatarajiwa kufanya mkutano muhimu na viongozi wakuu ili kupanga mikakati ya uchaguzi huo.
Huenda mbwembwe hizi zilizoshuhudiwa katika uwanja wa Kasarani kwenye uzinduzi wa chama cha Jubilee zilificha mawimbi makali yaliyokuwa yakivuma chamani wakati ule. Ishara ya mawimbi haya ikiwa maamuzi ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kutotaja viongozi wowote wa chama wakati ule, huku siku chache baadaye rais akimteua Raphael Tuju kama katibu mkuu wa Jubilee, licha ya kuwataja viongozi wengine wote kwenye nyadhifa za chama kama kaimu washikilizi tu wa nafasi hizo, ikiwemo mwenyekiti wa chama Nelson Dzuya na aliyekuwa naibu wake David Murathe. Ila sasa kivumbi kinatarajiwa Jubilee wakati chama hicho kinapojitayarisha kwa uchaguzi muhimu mwezi Machi kujaza nafasi zote za uongozi.
Tayari Mheshimiwa Rais na mimi tutaketi chini na tumeweka mpango sawa sawa, kwa sababu katiba ya chama inasema kufikia mwezi wa 3 mwaka ujao tutakuwa tumefanya uchaguzi wa chama.
Kwa sasa vita kali vya maneno vimeibuka chamani kati ya wafuasi wa naibu rais William Ruto na wale wanaokisiwa kutotaka Ruto kumrithi Rais Kenyatta. Wanatangatanga sasa wakitaka Tuju asihusike vyovyote kwenye maandalizi ya uchaguzi huo kwa madai kuwa huenda amegeuka kuwa msaliti chamani kutokana na urafiki wake wa karibu na kinara wa ODM Raila Odinga anayedhaniwa kuwa mshindani mkuu wa Ruto kwenye kinyang'anyiro cha mwaka wa 2022. Vita hivi vya maneno vikichacha wakati kiranja wa wengi katika bunge la kitaifa Benjamin Washiali anayetarajiwa kuwania kiti cha wenyekiti wa chama dhidi ya kaimu mwenyekiti Nelson Dzuya akitaka chama kuweka wazi mikakati ya uchaguzi huo.
We are on record because as a party, and I can tell you this for free, is that even the issues that are emerging, Tanga Tanga or sijui kieleweke, is a sign of a weakness coming from the party leadership.
I want to believe that there will be kind of an interview that will be done or kind of a background check to see how you as an individual who is seeking that position, you are past, because your past very much informs the future. We don't want to have people occupying those offices, yet they have baggages. We don't want to have people occupying those offices, yet they every Monday or Tuesday they are attending court cases.
Awali kwenye mazungumzo na KTN News, Tuju alisema kuwa atafanya mkutano na viongozi wakuu chamani kabla ya kutangaza mikakati itakayotangulia uchaguzi huo pamoja na kanuni za kuwapiga msasa wanaowania nafasi hizo. Murimi Mwangi, KTN News.